Tunashukuru.
En direct na Bwato TV hapa tuko tunamsikia kila siku nabambiani kikaribisha mtumishi wa Mungu, napasha kubatilia nyimbo ya Mungu kidogo.
Naza moto
Naanza pale mnamsikia Thomas Lokofe.
ozwaki moto ya kotinda te, ozwaki moto kati na yo moko te, oyaki na mokili po ete nga nabika ya
Moto ya katika Thomas Lokofe ule. Ba pote burudika kidogo, burudika kidogo mbele kwenda kuuliza wa pili.
ya yaya eyo nde vinyo ya mibale na fete ya Kana, yaya eyo
Hapo kwa ndani ya studio ya Bwato TV ya direct.
libela Elohime.
Ile ni dakika moja ya muziki tu papa, dakika moja ya muziki kisha tunapita kipindi ya pili.
Saison ezalaka mpe saison de pluie, ntango ya moi ezalaka mpe ntango ya butu ezalaka o mwasi na mobali o likolo mpe na se, mabela malamu Nzambe mpe Satan, ebale to mokili o likolo mpe na se, mayapeleki yango babengi yango la loi de la nature.
Bwato TV en direct, Bwato TV en direct na USA. Huyo ni Thomas Lokofe mtumishi wa Mungu. Dakika moja ya kuburudika na muziki kisha tunapita kipindi ya pili.
Balabala yango Yesu Masiya, Stallone Pichi, mon frère bien-aimé Cédric Mondani, Tania Beyaya, Nzambe asala bino bolamu.
En direct na Bwato TV, en direct na Bwato TV USA.
Bongo bao balobaka o Yesu asalaka te. Ah, botika.
Aha.
Où irai-je encore, Seigneur, au fond de toi? Tu es au-delà
Okay, en direct na Bwato TV.
tu vois
Tuliacha question mbili kwa mtumishi wa Mungu.
de l'abîme.
Hapo tunamrudilia tena. Tulikuwa tunamsikia kwanza Thomas Lokofe. Ah, Papa Apotre, tunarudia kuile question mbili uturepondre juu ya baraka ya ujanja.
Okay, tunashukuru sana ndugu mtangazaji, directeur wa Bwato TV, Papa Michel Menge, journaliste international basé aux États-Unis. Na swali ya kwanza ni kuhusu chakula. Unajua wasomi wanasema tumbo ambapo iko na njaa ni tumbo ambapo haisikii.
Quand tu es bien installé sur ton trône,
Wakati ndugu yake Esau alirudia kutoka kwenye kazi ya uwindaji kwenye mashamba, na wakati alifika nyumbani chakula haikukuwa kabisa, mama alikuwa hajapika chakula, alafu ndugu yake Yakobo ambapo ni Israeli kwa leo, ni yeye ambaye alikuwa anachakua chakula akipika chakula hapo, na mara moja ndugu yake alimulilia njaa kabisa, lakini hakumupa, akampatia shurti, kama unataka nikupatie chakula basi uniapie kama unanipatia ukubwa.
reçois cette offrande dans le cœur. Dankeschön. May God
Ndugu yake akamlilia akamwambia, nipe chakula. Akamwambia, kama umependa nikupe chakula basi uniapie kama utanipatia ukubwa. Na mara moja ni hiyo imefanyika, akampatia mkubwa, akalapa akasema ya kwamba nitafanya nini pamoja na hii ukubwa ambao niko nayo, na mimi ninaendelea pamoja na njaa. Akampatia vijiko tatu ya kunde, iko kama vile njegeri kunde, waleta hiyo kunde, na hapo akakula. Wakati alipokula, ni hapo ndio mwanzo, ni kusema wasikilizaji wetu wapenzi wa Bwato TV, Papa Michel journaliste international, ni kusema kama ye peke kwanza alianza ujisha ukubwa yake juu ya faiblesse, juu ya tumbo, kupenda tumbo. Hiyo ndio kitu cha kwanza, ndio jibu ya hiyo.
Aha. Hapo mia kwa mia wanakufuata Papa Apotre, mtumishi wa Mungu.
Na okay, na ya pili kuhusu hiyo ujanja yake kusema ndio hiyo baraka ambayo Mungu amempatia ama babake amempatia, ilikuwa ni baraka imetoka kwa Mungu, mulikuwa ujanja na kumwanzo na kumwisho kulikuwa ujanja. Eske ni baraka inatoka kwa Mungu ama sivyo? Ndio, ni baraka ambayo inatoka kwa Mungu. Unajua baraka ya Mungu iko na maprinsipe. Wakati Mungu alimwambia Musa akamwambia kwamba nitakupatia Kanani, lakini alimpatia condition, akamwambia tazama, mnaona Kanani, lakini Kanani pasipo kuipigania haitakuwa yenu. Yaani ijapokuwa panaweza kuwa profesi, panaweza kuwa kitu fulani ambapo Mungu amekuaidia, wewe mtumishi wake, lakini piko kitu kingine ambao kinaitwa banaita nini, effort personnel, yani kwa kusema ufikie lengo fulani. Kama Mungu alimwambia Ibrahimu ya kwamba nitakubariki, lakini palikuwa condition, akamwambia utoke katika familia yako. Ibrahimu angelitoka, ijapokuwa profesia kubarikiwa ilikuwa, hangelitoka, hangelibarikiwa. Njoo hiyo kitu ambacho kilifanyika, yani palikuwa motivation yake, palikuwa participation ya Isaka, participation pardon ya Yakobo Israel, kusema alenge ile nini, ile baraka ambapo Mungu alikuwa anamwambia kwamba atampatia kupitia baba yake Isaka, kwa sababu unajua baraka ikukuwa yake, baraka ilikuwa na ya Yakobo na baraka ilikuwa ni ya Esau. Ilibidi aangalie gisi gani ya kulenga hiyo baraka. Ni hiyo gisi ambapo ningelizungumza juu hata Biblia kwa Mathayo sura 7 mstari wa 7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Yani ijapokuwa piko profesi, me kuna participation locale, kuna cotisation ya wewe mtu ambao unaweza kufanya juu hiyo kitu, kwa sababu ukiangalia kwa Mathayo 11:12 Biblia inasema ya kwamba kuanzia wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na watu wenye nguvu ni wale watauteka. Asiyetumika na asile. Ijapokuwa Mungu alimwahidia baraka, baba yake alimwahidia baraka Yakobo ama Yakobo Israel, lakini hangelifanya hiyo kazi kubuko yake, hangelipata hiyo tajiri ya hizo mbuzi na hizo kondoo ambapo alizipata, ijapokuwa ujanja ulikuwa ndani, lakini palikuwa effort, palikuwa participation yake ambapo alitia mle ndani.
Okay papa Apotre.
Hiyo ndio ambayo naweza kujibu katika swali ya pili.
Okay papa Apotre, tunabakia tu na question ya mwisho hapo. Kwanza na kitu naelewa pale, yaani baraka haiwezi kuja kwa bure. Kwa kupewa baraka inaomba ufanye kitu kidogo njo baraka ikuje hapo.
Ndio. Okay.
Sasa tunataka unataka kunywa maji kidogo tena, kisha tuburudike tena na muziki dakika moja, njoo utuambie neno ya mwisho ya kufunga dakika 2 ya kutufasiria kwa kirefu, kwa kifupi tu kuhusu baraka ya ujanja na kuhusu nini nini.
Amen. Amen.
Wewe ndio unajua, wewe ndio mtu wa domain, utatuambia kitu, lakini kitu kingine tunajua tunafungia kwanza kwa haki hapa, baraka haiwezi kuja kwa bure mpaka ufanye kitu kidogo. Haya, mtumishi wa Mungu, kunywa maji kidogo, kisha turudie ku dakika moja ya muziki, kisha twende kuulizwe wengine kunani kuneno wako ya kufunga dakika 2, neno wako ya kufunga.
Amen. Asante.